'Cause Africa unibamba sana. Kuna raya fulani I think hapa Kenya ama one of this country, I think kwa Uganda, kwa try kutengeneza helicopter nyuma ya keja. Ulichekia raya?
Niliona jo, you guy.
Hizo vitu sijai understand.
Niliona and then niliona wase wana share mpaka kwa Facebook, all he needs is support. You guy jo, nani debe jo nimechomelea jo. Unajua kuna vitu zingi,
Kuna raya, unajua a madman quarrels with his tools.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
So kabla tuendelee, wacha tukuremind Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4 going down December 21st at Nairobi Cinema. Regular tickets 1500 shillings only, alafu VIP zina go for 5000 shillings only. Now of course ukitaka kusponsor a dude, unzabaki umesponsor a dude.
Yeah.
Unajua why do you sponsor a dude? It's because a dude is sad. Unajua sponsor a dude.
Dude.
Dudes wako sad out here.
Yeah.
Mhm.
Kuna vile umsa anaitwa William Samoei Ruto ameamua tu the only person atakula kwa hii nchi ni yeye. Ashaturudishia finance bill ya 2024 anaini after tumetandikwa risasi kwa street. So the only thing tunaweza do sasa ni kujicheka tu, si ndio? Alafu talking of kujicheka, ira inaitwa Rapture kama mnaiona iko hivi ni juu ilikuwa ina on Thursday tumetry kutafuta Rapture, tuko like Rapture uko wapi? Raika tuambie iko kwa a Halloween party.
Hey, you guy, Halloween party, you guy.
Hey.
Unajua nimeanza kuingia katika vibe ya kibabi, you guy. Na raya zangu pia za Githare ziko, si tuko Halloween. Si ati ni stima imepotea, tumezima tu lights.
Ige Halloween unajua inakuwaga such an American thing.
Eh?
Wewe umeamua tu nyinyi wa America, mmeacha kuwa wa Jamaicans.
You guys, you guys around this ni Americans.
Mmekuwa Jamaicans in a gate.
Mpaka today Miss Lando, what did you get me for Halloween?
Yeah. Yeah.
Hey, you guy. Wacha tuingie American kabisa ndani. Because tunachekia hata gava iko side ya America, so hatuwezi baki nyuma.
Yeah.
Yeah.
But shida ya kufitin kwa hizi vitu za kibabi, unajua unaweza ambiwa ni aje tokea Halloween, na ujui unafaa kufanya nini, alafu tokee raya ziseme, "Oh my God, I like that," na una costume. Ati, "Who are you?"
See, Ian, we the costume of life.
You get, eh? Yeah. You're just being yourself.
You guy unatoka Githare umekanyanga mpaka West. Nakwambia, what's your costume? So I'm dressed like I'm homeless. Guy, meraruka kuraruka you guy.
Alafu hiyo nini? I think Ian ndiye alisahau hii story, but vile uko nasema ati on Thursday 31st of October, Thursday night, dem amekuuliza, what did you get me for Halloween? Mwambia Kindiki.
Yeah, it's a Kindiki day.
Lazima apate Kindiki, you guy.
Yeah.
Kindiki lazima apewe.
Yeah, hiyo ndio iko.
You guy, lakini tuna try ku blend.
Oh.
Bado hatujui ni nini. Sitakudanganya. Hatuna rada Halloween nini, but tunaiona online. Tunaona inasherekewa, niona raya za nini zinajipaka damu.
Hey, watu wagawana
Raya za majuu unaona zinajipaka paka damu, so.
wanadu vitu za ajabu sana 'cause alafu unajua imeanza kuspread outside one of the countries ile inakuwaga very tight na America na in culturally, 'cause even America is the country that will spread Christianity huko, ni South Korea. South Korea a few years ago kulikuwa na stampede, nakumbuka juu ya Halloween. Like that's how much wanaicelebrate na vitu kama hizo. South Korea wako, South Korea walijisahau kabisa huko Yesu ni Bwana jo.
Oh, pia.
Try kupeleka Yesu ni Bwana North Korea ubaki umejua Kim Jong Un.
Oh, hakunaga wako na dini yao huko.
Ya Kim Jong Un.
Oh, bado ni Buddha.
Dini ni Kim Jong Un.
Oh.
Yeah, jo.
No.
South Korea ni kaa yani States kabisa. Hata wakiongea Kilami yao si kaa wa Chinese.
Yeah.
Ni wao wanajua Kilami kabisa, Kilami. Because
Oh.
Yeah.
wako na shule.
Oh, okay. Because nini pia Mexico nakuanga na Day of the Dead.
Yeah.
Sijui something de la Muerte.
Hiyo ni ile utoaga, ni Mexico ndio utoaga watu kwa grave kweli? Because I know it's a Latino culture.
Oh, dress. Oh, dress nini? There is something about the dead na nini. Wanatokea kama mazombi kwa street. Sijui kama is the same the Cinco de Mayo.
Oh, Cinco de Mayo ni 5-5.
Cinco de Mayo ni Mayo August.
Something else, eh?
But hiyo unasema 'cause okay, kaa kuna hiyo de la Muerte, hiyo ni different na kuna another culture in South America ila ufufua the dead.
Kuna hiyo de la Muerte.
So like I think ni once a year.
You're just resting in peace.
Once a year jo unatoa jo nyanyako jo.
Eh.
Like,
Iko pale jo ame rest in peace, unakaa mna chill naye alafu namrudisha.
God.
look alive.
Oh shit.
Yeah, look alive.
Mamfupa ama. Huh?
Yeah, kuna kuwaga na hiyo culture ya
Nishaicheki.
Eh, you guy hapa Afrika jo.
kuexcavate the dead jo.
Wacha tu maintain vile tumewacha kaburi.
Mi kuna culture zingine nimeonaga hapo online zile wacha tu zikae, siko ubaya but
Mm. Mm. Eh, especially za watu wamededi jo. Eh?
kuna country fulani they don't bury their dead.
Mm. Mm. Mm.
I don't think you guys, maybe you guys you've seen it.
Mm.
They don't bury their dead because they wanataka kufeed nayo like nature.
Mm. Mm.
Yeah.
So wanapelekaga place kuna hizi zinaitwa ma vultures.
Mm.
And then to make it easier for them wana skin se alafu wanapatia hizo ma vultures.
Mm.
Oh, hiyo kitu inakuwaga ni Indonesia jo.
Oh.
Yeah, Indonesia. Ni Indonesia tradition of digging up dead relatives.
Indonesia. Wow.
Yeah.
Yeah. Yes.
Unawaninigi, alafu mnakaa unachill na yeye kidogo, alafu mnabaki mmerudisha jo rulaya jo.
Mnafanyiwa bash hapo.
Yeah.
Yeah.
Una
So
Yeah.
imagine ni politician mgani anaweza jam akirudishwa back to nini?
Mm. Back to life. Mm?
Ati?
I think mapolitician.
Maybe katika politician anaweza ona ameshed tear you guy.
Ah, si ni Moi tu Moi na Kenyatta tuwatandike jo.
Unaweza pata
Mm. Mm.
Mijenga, uliishi hapa kama mijenga.
Mm. Mm-hmm.
Yeah, jo. Ni hao tu ndio tunaweza nini.
Yeah.
for politician aanze kulia.
Yeah.
Usiturudishe.
So ni muerte. Lakini hii tradition ni poa.
Mm.
Mwerte.
Tukishazoea hivyo.
Mm.
Place ka Kenya unaweka hiyo raha imededi jo kama nini, kama watchman. Hakuna mtu anakaa kumess.
Mm.
Hakuna mtu anakuja kumess with your shit, unajua?
Unakaa tu hapo kwa gate. Mm.
Yeah, jo. Kwa sababu imetukumbusha ile kuna ile story zako, kuna story nani alitupatiaga tu. Yeah, inaitwa nani jo? Butita. Wasema vile ghetto jo. Kwa place walikuwa naishi ploti, crime ilikuwa mob.
Mm. Mm.
Mpaka walikuwa wanachukua nini? Anachukua, tunanunua kasanduku kadogo.
Mm.
Alafu nakaacha kwa meza.
Mm.
Unakatumia kaa furniture.
Yeah. So mwizi akiingia na sanduku, yai! Anatoka mbio jo. Anafikiria yeye amededi.
Ay, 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 ay.
Iko hapo like that's how much nini.
Mm. Mm.
Hata unajua anaweza acha hata weapons hapo.
Yeah. Yeah, anaweza acha weapons jo.
I think sisi tunakuanga when it comes to death ni place ingine wase who avoid, like you don't want to go na nini.
Hata mochari, hata death.
Hata morgue.
Mm. Unaona mochari tu raya tu unapataga zinakataa kuingia.
Yeah.
Zinasema sisi kama familia tunachagua mtu mmoja wa kuingia ndani, especially wasapere. You guy watakagi anything.
Sapra takagi.
I think ndio maana si waga compared a lot na Wasapere.
Mm. Mm. Mm.
Watu wetu TZ, Wachaga.
Ah.
Same, waga tumeogopa watu wamededi.
Hawatakagi story na nini? Ah.
Oh, okay.
Eh.
Hey, yani tumeogopa.
Mm. Mm.
So kwambia tu ni tumia maiti.
So vile mimi nilikamu huku hivi manze nilikuwa niliget hiyo culture shock kiasi.
Mm. Mm. Mm.
Hii eti tunaenda ocha, msee amededi and then analala
Oh.
Yeah.
Yeah, kwa living room.
overnight ndio hizi TZ
Lala kwa.
Ya ujakani lazima.
huwezi fanya.
Like West, I give it up to you guys.
Mm. Mm. Mm.
TZ uga mbaya.
Kwetu katra hiyo stand.
Eh.
Naambua huyo warasta usimlete hapa.
Si waga hivyo, lazima ulale dala.
Like
Before you go to your final home, lazima spend some time at home.
Eh. Lazima, lakini unajua mimi nilizoea hiyo culture yenyu because mi nimekuwa na wajaka kutoka nikiwa mtoi.
Yani
Mpaka hiyo culture ya kufungua sanduku. Unajua funguliwa yote. Si kioo. Si kale ka kioo jo.
Ndio raya zilie.
Eh, inatolewa hiyo ni lid ya juu yote jo.
Yote.
Mnaenda hapo ukitaka kuguza raya kidogo. Watu walikuwa na kama hapo. Unajua huguza mpaka raya you guy.
Yeah, najua.
Yeah,
Hata kuna wamadha ukamu wanalia wakihug raya. So nilizoea kutoka kitambo hizo culture.
Yeah.
TZ inakuwaga mbaya design ile si unachekingi burial most of the time burial waga around 2 PM hivi, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Cause body iko place inaenda kuletwa. So tuseme wameenda kuleta body, alafu let's say mvua imenyesha sana, maybe gari haiwezi pita na kaburi ilikuwa ishachimbwa.
Mm. Mm.
Hiyo story inakuwaga ni story ndefu.
Yeah.
Hiyo ni story ndefu mbaya.
Eh. Mm.
Hiyo kaburi haiwezi lala hivyo.
Mm.
Oh.
Haiwezi ati sasa mimi nikikam huku kwa kina Mbuyu napata wase wanaweza dig hata grave like overnight.
Mm.
Yeah, wagena digi overnight.
Mm.
Oh, yeah.
TZ mazi, hiyo hilo ni uchawi ingine.
Mm. Hawanaga story.
Wanaogopaga kifo.
Eh.
Ile ujakani inakuwaga ni hiyo inadigiwa, Alafu kuna kuwaga na raya pia waga zimekaa mkudig chojo.
Kwa ajili ya nini?
Kuna kwanga na chojo.
Mm.
Mm.
Oh, this the same day.
Specifically for the funeral.
Mm.
Jo.
Oh.
Because raya zinakuja kushonde jo.
Na lazima zipewe dishi.
Mm. Ai.
Raya zinakam, si ndio jo?
Mnachimbaga choo ya funeral?
Yeah.
Kuzoja raya zinakam juu ya vitu mbili,
Raya.
Eh.
kukula
Na haja kubwa.
Kukula.
na nini. So yeah. Na sasa shida ni shida hiyo shit yetu waga ni nini? Si ujakani ukidedi raya zikuja kwa funeral na zisikule.
Mm. Mm. Mm.
Ai.
Nyinyi watu mli
Mm.
Mm.
lose mtu, mtakuwa mnachukua kaa useless.
Mm.
Yaani tumeenda pale tunafikiria kwako na msiba moja, kumbe ni msiba mbili, msiba ya maiti na msiba ya njaa.
Mm.
Tumekaa njaa hapo. Hey, amekufa tu,
Ai, ai, ai.
Eh?
amekufa kama chokora.
Eh.
Raya zinakamigi ziko entitled kwa kudishi.
Kwa hivyo lazima, lakini na understand culture ya western naye naielewa. Waga lazima, yeah.
Like it's your juu nilienda and imeenda mazishi ya mother ya best yangu.
Mm.
So but I got to understand like to them hiyo ni wedding ya mwisho.
Yeah.
So they try and give you a proper send off.
Yeah.
Unajua si lazima wase wadishi kwa mazishi, kwa wedding.
Mm. Mm.
So your last day, it's your last party. Haichukuliangi kama day. So I got to understand that. Nicheki hata raya fulani iko blanket hicho.
Mm.
Like niko like hii raya hata haina nini any reason to come back to life you get.
Mm.
Yeah.
Eh.
Kienda tu hivi analala tu unono you get.
Mm. Nilicheki Ghana waga wanago mpaka the extra mile, you guy. Natolewa kwa sanduku na iko kwa seat. Ni kama tu hiyo wamezeo
Hata states wameanza ujinga.
Yeah, step.
nini?
Yeah, states wameanza ujinga.
Raia na kwa unaona unaingia kwa keja unasikia huyu sasa ndio tunaenda kuzika.
Kama ule muhindi wa nini? Kama ule muhindi wa Mombasa Cement.
Yeah.
Unajua?
Yeah, alitolewa pia akawekwa.
The whole, yeah, si alikuwa amekaa kwa kiti.
Ah.
Alikuwa kwa kiti jo.
Nilicheki Ghana manze, raia inakaa ni kaa iko kwa meza inangojea food.
Yeah, ni hivyo design.
Unless
So ati raya kama hiyo ni dead. Skin haiko mpaka na bend wa mguu, alafu ka microphone kanawekwa.
eh.
Wewe tunakuashia ole.
Sikia hii raya wa matako. So uko tu hapo uko like he was a podcaster.
Eh. Eh. Unajua niliona hiyo kitu, Wakenya ndio tulikuwa tunashtuka. Lakini Wagana walikuwa waiting be this Kenyan, they don't know because Raila ilikuwa imekaa and then amesaviwa his favorite meal, lakini akuli ile alikuwa anapenda one last time iko juu ya meza and then Raila imetulia.
Shit. Hiyo ni torch.
I think hiyo ina make sense kwa nini, 'cause Ghanaians ndio walikuwa captured au na Nigerians kupelekwa US.
Eh.
Ina make sense kwa nini US wameanza hiyo ujinga. US hiyo ujinga imekuwa lately, si ndio?
Oh. Oh, imekuwa?
Wamekuwa kidu hiyo ujinga jo.
Yeah, nimekuwa nikiona vitu kaa hizo.
Favorite dude, jo, unachikia hapo imevalishwa mpaka Jordan, Air Jordan
Ah.
Jordan.
za $400. Na raya iko rest in peace.
Ai, ai,
Kuna raya ingine iko like mimi naenda kufukua huyu.
After this, eh?
Yeah.
ai, ai.
Yeah. Who said he can't feel the dead man's
Oh, man.
Mm, mm,
shoes, man?
Yeah, like for me, like kama nimeenda wacha niende.
mm, mm. Lazima wakurudishe.
Hakuna kitu nimemiss jo.
But hii story yote imefanya nikarealize kitu moja.
Mm.
Vile mna celebrate Halloween hapa, naona vile mnadharau culture za Kiafrika. All along mmekuwa mkiita night running, kumbe ni Halloween. Hiyo ni birthday suit ndio costume.
Eh, eh.
Trrr.
Alafu ni trick or treat.
Mm.
Yeah.
So unoko na hepa.
Inakuwaga jo ni hiyo jo.
Ai, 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 ai.
Night runners.
Eh?
Alafu sasa shida waga, waja night running waga ati dem umari into a family, alafu lazima saanze kufuata sheria jo.
Mm. Mm.
Yeah. So dem waga tu pale siku ya kwanza jo ashafanya ngono na hazi. Alafu akishamaliza hazi yake kwa uchi wa mnyama naambia let's go. Wife yuko, ai, yuko like umeingia kwa ile familia. So jo wife from the first day ni hivyo.
Eh, we are the guys.
Alafu ni mguu tupu jo.
Eh. Eh.
So nikikam ku think about it, mushi ndo akaja, kwa nini wajaka jo hajaingia 100 meters jo?
Mm. Mm.
Because jo night running kwa giza ni trrr, lazima ukuwe fast.
You guy wagani wa Jaka ama ni wa Kisijo?
Yeah, pia sisi jo inakuaga jo.
Mm.
Ni, I think it's a western
Oh.
Wanaitwa?
thing because
Mm.
Like is there a Luo thing?
Mm.
A
I need to ask the name.
Na
Luo word.
I need to ask.
yeah, na Waluya, I think. Mm.
Ni Wajaka, Waluya na Wakisii.
Mm.
Ni hiyo culture tu ya nini, Nyanza, the western areas.
Mm.
Si hata nani, Jackie Vike alikuwa anatuambia Uluyani jo, raio kama mtu inashuta tu kwa mlango yako.
Mm. Mm.
You must be strong, eh?
Uko pale wewe wewe wewe. Inacheza na mlango hapo inashuta.
Ai, eh, eh, eh.
There's a shootout.
Yeah.
Mm.
But sasa modern technology unaweka pale nini zile night vision.
Night vision HD kwanza.
Yeah, uko tu hey.
Motion detectors.
Alafu kuna kuwaga na theory ya wajaka that if the night runner shows up,
Follow the green light. Eh?
Mm.
sembe haivagi.
Mm.
So you fuck na mind ya iraya.
Eh.
Uko ugalia hivi leo. Siuende nje kidogo tuone. Shatoka na kamili kwa ugali ameiva.
Unaongeza moto.
Ai, ai, ai. Kuna raia besti yangu Mluya alikwambia kuna mmoja aliwasumbua mpaka ikabidi wamemtegea. Wanasema walikaa juu ya mabati jo. And then Uluyani kuna hizi mariva kubwa kubwa kabisa. Anasema vile alitokea jo, you guy, waliruka wote kutoka kwa mabati. Hawakushika hiyo raya jo. Ilienda kama imeingia kwa crocodile infested. Wanasema raya iliruka kwa hiyo mto jo. Naoga na macrocodile jo. Na hawakuishika jo.
Na kuishika si ndio? Nakwambia hizo raya, hiyo kitu lazima ukuwe fast kabisa.
Ilienda.
Fit, eh? Mm.
Cause I think one thing ile ufanya ni kawezi kushika
Mm.
Mm.
au toka na kitu moto ndio uchomwe rasa, ndio the next day wajue ni nani.
Mm.
Cause ile mbio unatoka nayo.
Ah. Mm.
Umechoma okay, hey! Then the next time una
Na usimame bado.
Wanaona nani hataki kukaa chini.
Eh?
nani nataka kukaa chini.
Ah. So yeah.
Inakuwaga nini but
Lakini sio uko na traumatized childhood.
Mm.
Because unajua siku moja utavuliwa uambiwe sasa it's time.
Mm. Mm.
yeah.
Your time has come.
Mm.
Nifuate.
Mm.
Oh yeah, hiyo nini, cause it's a family tradition.
Eh. Mm.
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 Ile sasa ile time Wetangula amekaa chini jo, ana share na watoi wake the proceeds of being a speaker.
I was speaking.
Mm.
That in command.
Unakaa tu na mtoto wako kwa tanguo utahitaji uchi wa mnyama hapa ndio your great great grandfather used to do this shit.
Eh.
Mm.
So inakuwaga ni hivyo. Alafu sa kwa place ka kwetu ujakani kwetu, side yetu haikuagi
Ai, ai, ai. Mm.
Mm-hmm.
kuna mawe mob. So I think the first nigga kutry ilianguka.
Alitrip.
Kuna mawe mob sana area yetu. But kuna maujakani nasikia zinakuaga.
Lakini lazima uwe mguu tupu ama ni hawa sie tukujitolea?
Yeah, inakuwa mguu tupu.
Eh.
Mm.
Uchi wa mnyama.
Uchi wa mnyama
Mm.
Eh.
Three, ni three.
tiringenye.
Eh.
Three nyinyi.
Lazima utoke trrr, alafu unajua si vile melanin imeshika hautuoni.
Mm.
Kwanza vile Moi alikuwa amemake sure hakuna stima.
Eh.
Ai, hautuoni.
Ah.
Tukienda tu trrr, ai.
Mm. But vile I think vile sahi
Inabaki umesahau.
Mm.
unajua unaweza fikiria. But do they know each other by the sorry sijui about.
Night runners.
Do they know each other?
Kuna time walikuwa wanaanza oh.
No, because inakuwaga a family affair.
Mm.
Mm. Na ni secret.
So wewe na wife ndo mnaenda.
Mm.
So I think maybe wana maybe upatana, but inakuwaga nikaa maybe pia mko na real estate.
Mm.
So hii ndi area yako, hii ni area mwingine, hivyo hivyo.
Mm.
Yeah.
Naweza taka kujua like the nini about towards it, the history towards it.
Naweza taka kujua why it started. I think ni Dutu ilikuwa tu na insomnia.
Kuna time. Mm.
Ikasema mimi nishindwe kulala na wengine wanalala. Kwanza wanalala usingizi wa pono. Wacha niende nikiwa uchi kama hao.
Wiponde
Kia, kia. Yeah.
Juu ukifikiria si ni kusumbua tu, usumbua si.
Ni kusumbua tu.
Hawaibagi, hawafanyagi anything.
Mm.
Anakujaga tu area yako kwa compound. Sikia anakupigia, anakukimbia, anakupigia kelele kidogo and then
Yeah, anakimbia.
anashuta.
kuna wengine wanaweza kata weight kwa mlango hapo nje kwa
Sianga.
Warushe mawe kwanza nini kuko na mabati.
Mm.
Kuzujua ocha za sijui ka ocha zenyu ziko hivyo, but ocha ujakani kuwa na keja iko na mabati kwa roof inachukuliwa ka some level of success.
Mm.
Yeah.
Ametengeneza nyumba ya mabati. So ukisikia ametengeneza nyumba ya mabati haimaanishi hao wenyewe ni mabati, inamaanisha tu
Mm. Mm.
Roof.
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 Iron sheets, eh?
So jora iko like uyabaye ni kidini. Au vile wajaka sini wakali mawe. Kana rusha alafu kana teremka.
Krrr.
Inarusha ingine ta. Hautalala.
Eh.
Mm.
Alafu by the time unatoka hivi hauioni.
Mm. Eh.
Mm.
Mm.
Ukisharudi ndani the same shit.
Mm. Lakini uje
You get
So niyo cat and mouse this is J experience.
experience a night runner.
Yeah.
Oh, you get nilikuwa oh.
Me the only thing we experience ni Jolango.
Nilikuwa kwambia kuna time walikuwa wamecome together.
Mm. Najateri.
Wanataka organization.
Ilikuwa I think ilikuwa BBC ama
Association.
Oh, night runners.
kitu kama hiyo.
Yeah, wanataka association wakuwe recognized.
Mm. See, then they stop running, not was kids.
Kwa Akasako.
Yeah. Walikuwa wametokea hivyo I think.
Simameni kwanza.
Mm. Mm.
But nilikuwa nasema kitu mimi nishai experience ocha jo.
Mm.
Vile umesema ni Jolango.
Mm.
Jolango unajua ni nini?
Mm.
Othoromon. Unajua
Mm.
Toro.
ants.
Eh.
Yeah. Ah, yeah.
So ants haufai kuziita na jina yake.
Mm.
Mm.
So jo nishaendaga ocha time nyingine alafu tukaanza kuumwa nazo.
Mm. Mm.
Mm.
Alafu huyu mtu Nairobi uliziita na jina ziita jola kusmini kwa hiyo thorobol. Hizo vitu waga serious. Ni usiku saa 9 inabidi raia iende itafute akala fulani anze kuchoma.
Taya, like,
Kwa hazipendi hiyo nini. So kabla mrudi kulala, alafu ushanotice kitu kama hiyo waga ni iko kwa mind yako.
Zinakuwa.
So as soon as zile crawl kidogo utaanza kuzisikia hata kaa ziko. So utalala, your night is spoiled.
Yeah. You guy.
Inakuwaga hivyo.
Hey.
Nikwambia kuna ile story ya yule dem Ethiopian alilin kwa miti Israeli embassy ile time ilikuwa side za Valley Road hapo hivyo. Sasa alienda kalin kwa miti hivi. Kumbe kuna zile like the red, they call red ants.
Yeah, hizo.
Sio Red Army, sio Dhuraku.
Yeah.
Siafu hizo.
Yeah.
Dhuraku.
She had to strip naked.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Alikuwa anaishi hapo YWCA kwa hizo nini. Alihave ku strip naked. Juu zilikuwa zinamuuma.
Sio bwana, mbona wacha nikufunikia kinembe.
You said Hii side za mtaa saa hii unacheki vile kuko hot, eh?
Una protect the yeah.
Wanasema kuna zanyesha next week. So hii wiki ziko. Cause hiyo ndio time zinatokaga kugrab, ndio time zitokaga kugrab anything.
Otoromo. Itakuwa otoromo.
Kama mlikuwa na gathering, eh? Alafu mlidispose food, maybe amkutoa food kwa dustbin, mkeka kijani, and then maybe your bedroom iko on the way to the kitchen.
Nyama.
Unajua sasa hapo ni reinforcement. Unasikianga prrrr. Uko like, hey, mvua imeanza. Unajua umezima stima. Hujui ni mvua ya nini hicho. Ziuenda zina gang up, zina form like a kinet hivi.
Yeah.
Alafu zinaanza kudunda pa pa pa. So unajua ziki move unasikianga k, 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 k. Like zikiangukia bed, that's it.
Yeah, ni hivyo. Your night is fucked.
Inakuanga si nilikwambia mimi zishanipata gaocha na kuzo.
That's it.
You guy na jamii, nilikuwa nimetoka Nairobi. So ngozi yangu si ngumu. Ngozi yangu ni soft. Mi ndio zilini attack yo. Juu kuzo alikuwa anazimezea. Walikuwa tumekula nyama. Apparently alisema ni hizo nyama zilizileta. Mamfupa zilikuwa zimeachwa hapo nje.
Alafu ulidozi hivyo hukuoga mkono.
Sikuwa nimeoga maka mkono.
Yeah.
Nilisikia tu raia inapiga nduru. Dhuraku, dhuraku, nashindwa ni nini? You guy nishasikia kamoja hapa karibu na haga. Ka! Kamenipiga mmoja wazimu. So jamii nilifikiria ni kamoja. You guy kwenda kukaguza. Kumbe ni kama ndio kalikuwa king wa hizo zingine. Kakalia tu attack. You guy. Niliambia tu auntie, nikamwambia mi kusema ukweli maisha ya reserve imenishinda.
Wacha nirudi Nairobi.
Vile tu Zaka amesema, ilibidi nitoe short jo teke moja ina wengi. Juu alikuwa ananiambia na kisapere, toa kinyasa. Juu zilikuwa zimejificha kwa short.
Yeah.
So the more nakatoa, the more zina, the more nasikia ingine.
Alafu unasikia ingine.
So akaniambia toa hiyo short.
Cause chenye unasema ni zu kupanda.
Tembea ukiwa ndedhe ndedhe.
Alafu ni kama vile unasema zilikaa zingoja command you guy. Kuna yenye hiyo initiate. Zilikupanda kitambo hujui. So moja imekuuma hapa. Kak. Ukienda kuingoa hivi. Hey.
Ndio nasikia ile iko kwa
Hizo zingine zinaamua.
Zinakuwa kwa haga.
yeah.
I think kuna scent fulani za tumanga. Mimi nakumbuka tukidu, kuna best yangu fulani alikuwa na do wedding. So aliamua kufanya wedding yake Ubabini huko hivyo Limuru. So huko Limuru kuna place fulani unapata gani hao na iko na uwanja kubwa.
Yeah.
So unaenda mna haya hiyo hao yote. Hiyo hao iko na nyasi ziko carpet.
Ile carpet.
But hiyo nyasi sasa lazima hiyo asubuhi waitreat waeke hiyo dawa. Sasa mimi nimeenda huko hivyo kuset equipment kabla hawajaeka hiyo dawa. Kidogo unasikia mazee kuna tu vitu no. Mwenye nyumba alikama akasema tokeni, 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 tokeni.
Unaanza move.
Tokeni, lazima hiyo nini hiyo kwa nini kwanza. So wanakamna hiyo iko kipump, wana spray hiyo dawa
Yeah.
This stuff is serious.
the whole compound. The place is big. Ndio sasa mweze juu hizo huwa chini ya hizo nyasi.
Ndio zinini?
As soon as watu wameanza kudishi the freaks
Zinatokea.
You get
kama
Manze.
ukaachilia Dhuraku parliament, you guy. Hata you don't even need to occupy.
Wanaweza hepa. Hizo ni mbaya kuliko nyuki. Hizo vitu you guy. Wajamii nyuki ishanipea.
Lakini nyuki ubaya yake ni zikutandike zikiwa kibao.
Juu
Yeah.
Tano.
ikiwa moja ina dedi, si?
Ikiwa moja ni sawa, eh?
Nyuki zilikupata wapi? Zilikupata wapi?
Ilinichapa nikiwa chuo.
Mm.
Hapo mahali kama kwa mlango hapo kuna kanyuki kalikuwa kanacheza cheza.
Mm. Mm.
So sikuwa nimejua ni kibao, unaona? So si nikaanza kukachase.
Mm.
Na niko prime mojo na kachase, unatoa sweta jo. You guy nilisikia tu zita hapo kwa shingo. Siku move jo mpaka chini. So kuna raia moja nasema, toa mshale, toa hiyo mshale.
Mm.
So mi hata sijui ni mshale gani.
Atikiingia unaweza.
Oh.
So within the first minute nilikuwa nishafura kabisa.
Ushafura. Juu kaa hujatoa hiyo nini, utafura immediately.
Oh.
Kuna raia ilikuwa inaniambia toa mshale, juu nilipiga nduru jo.
Mm.
Nilisikia ni kabla.
Alafu ulitoa mshale?
Ilikuwa ishafura,
Ulitoa?
Ishafura.
ilifura immediately.
So ikifura hauwezi toa bado, lazima uende hosi ama?
Sikuwa najua. Lazima sasa uende mtaa.
Mm.
Una rub tu like you were off.
But hiyo wear off.
Shida ni ikuwe ni more than one. Kwa sasa hiyo ni ina cause inflammation sasa.
Yeah. Mm.
Unakuwa na shortage of breath na unaweza die.
Oh.
Alafu unajua ile kitu attract nyuki ni carbon dioxide jo.
Mm.
So kama wewe ni raha ya kushtuka unashuta.
Yeah.
Yeah. Cause unajua it makes sense, cause unajua the way we are nini, sisi ndio si hukula honey.
Oh. Mm. Mm.
And what do we breathe out?
Yeah.
Yeah. So anywhere ina smell hiyo nini, carbon dioxide, wewe una bahati.
Oh, okay. But at least nini?
Yeah. Ujaidungwa na nyuki?
Zizi.
Hey, you guys, painful.
Yeah, this guy.
Ukifura ni hivyo.
Mi sisi kwetu ilikuwa kawaida.
Yeah.
Ukifura hiyo mshale haiwezi toka.
Oh.
Nyuki ilikuwa kawaida cause first of all, ukiwa kwa coffee farm, hizo ndio zinakam kudu pollination.
Oh yeah.
So ni nyuki kwa hiyo time kahawa ziko na flowers mazee manyuki zimejaa hivi, but hizo za kahawa hizo huuma tu, but it's not as painful.
Zina bloom.
Alafu sasa tulikuwa tuna keepingi hizo ma beehives.
Mm. Mm.
Hizo saa time ya kuharvest, lazima muumwe na nyuki.
Lazima
Oh.
Lazima.
mko na zile ma
Azi, tuko ocha mazee. So huko ilikuwa
Ati
Oh.
na
PPs.
Mm.
so
Zile zivaliwa paka kwa uso.
Iga hiyo ni ubabi ja.
the trick, hizo
Mm.
Oh, hiyo ni baka.
alafu nacheki sasa huko hivyo place tulikuwa si place flat mali nyuki upita mob. So once uko nazo kwa shamba yako hutaki ziishie. So time ya kuharvest una harvest as careful as possible, usiziumize ndio zibaki hapo hivyo.
Mm.
So in the process of trying to be careful, lazima uumwe. Tulikuwa tunaumwa na nyuki.
Oh.
Unaumwa na uachilia.
Yeah. So the trick ilikuwa tu ukishaumwa unasema, wanaangalia, wanatoa hiyo mshale.
Mm.
So itoke.
Niambo hiyo mshale lazima itoke.
So the swelling inakuwa si sana, but
Oh.
Inaacha.
uchungu bado iko.
Mm.
But ile woga mbaya ni wasp.
Lakini nyuki.
Hizo za black.
Mm.
Wasp ndio.
Wasp nasikia ikikupea imekupea jo. Unaweza enda hata hosi.
Hiyo iki yeah, cause ni moja. Unajua nyuki moja once imekuuma ni kaa imededi. Hakuna kitu kingine inaweza fanya.
Eh, eh.
Wasp mazee inaweza kuchapa kama mara tao na ni hiyo moja juu umeijamisha, cause ikikuuma si utaifukuza hivi.
Mm.
So ina jam zaidi. Inarudi inakupea, inakupea. Alafu the more inakupea, the more hiyo harufu ina
Ndio maana fura.
Kuna kuanga na ka sweet scent.
ako ka scent, aka ka scent kana attract sasa zingine.
Kitu fani ikikudunga.
Zingine, yeah.
Eh, so zinakuja kupatiana lane.
Ikikudunga, yuke kuwa na wao hapa kunaweza smell perfume.
Zinakuja sasa. So mtu waga
Eh.
Sasa hiyo mnaumia.
mtu waambia ukiumwa immediately unakimbia unatafuta like sijui ni nini kitunguu.
Mm.
Unajiwekea kitunguu ndio hiyo scent isi spread.
Mm.
So una deal tu na hii moja ndio zikika.
Zikikam ni zina run a train on you, eh?
Zikika. Mazee wasp waga mbaya.
Mi nilikuwa napatiwaga tu warning, lakini ikuwaja kuninini kuniguza. Kuna mmoja ilikuwa na keje tu gidhari, ilikuwa imekuja katoboa kashimo hapo juu.
Eh, najuaga hizo za kutoboa.
So mother aliniambia usikuje kuichokoza. Wacha tu iishi hapo vile inata. You guy nilikuwa naiona tu ikiingia tu kwa shimo, hata kama niko hapo nje kwa keja naiacha kwanza inaingia.
Mzee wa nyumba.
Ni kama hiyo ndio imelipa rent jo, ilikuwa hapo tu kwa mlango tu.
Yeah.
So kujaga zinachimba kashimo fulani and then inatuliaga tu.
Mm. But nilikuwa nasikia pia zinafuzagwa na harufu ya mafuta ma.
Zi smoke.
Ni smoke tu.
Mostly ni smoke.
But usiku. Si smoke mchana.
Mm.
Yeah, usiku zinakuwaga disoriented
Guy.
Eh, oh, giza zinashindwa hii
kiasi.
Giza.
giza ni nini?
Nini.
Giza hazikuangi ni defensive.
Mm.
So kama sisi sasa kuharvest nini honey tuko nafanya usiku.
Hata wase wengi. Yeah.
So tunaenda usiku.
Mchana.
Oh.
So no, the amount of time utaumwa ni less sana.
Mm.
But ungeifanya mchana.
Unaweza shangaa.
Unakutwa mbaya.
Then avoid spray. Yeah.
Oh shit. Okay.
Well, hizo siku si hatukuwa tunajua spray.
Ati toke hapo na ni Club de Nuit.
Hazipendi perfume? Ama inazibamba?
Woo, Ah? So unajua zinafikiria ni something inaweza nini suck on you guy.
Inazibamba juu ni flowers.
Inaweza
Alafu inapata ni raha ya kawaida.
Sasa inaamua iko nene. Yeah. Alafu talking of hizi story zote, wacha tubonge juu ya raya fulani hapa.
Yeah.
Hii raya iligo missing 34 years ago. Alafu majuzi ikabaki imerudi. Masai za Kisii. Ilikuwa imepotea ikaenda Kabartonjo, Masai za Baringo. Not even that far from Kisii. Najua. Hii raya iligo missing for 34 years.
Shit. Just around the corner.
Alafu kitaka kujua vile tunakuwaga idol. Ilipatiwa jo a hero's welcome jo. Just check hii.
Scenes in Suneka during the unexpected return of Joseph Nyaanga on Friday morning, a man who went missing 34 years ago. His family having searched in morgues, hospitals and police stations with no success. Family, friends and relatives thronged major roads in Suneka to welcome him back to his Mojando village, where he left his family for more than 3 decades. Worship songs and dances signaled the return of a prodigal son. The now 70-year-old is literally shocked to be back home. We wanted to know the reason behind his unceremonious departure from home.
Kutoka kwangu nyumbani ni hii kazi tulikuwa tunafanya fanya ya mabarabara, kujenga madaraja, ndio ilinitoa nyumbani. Nikaenda mpaka nikakuta nimesahau.
Umesikia hiyo jo? Ila yeye anasema ilisahau njia ya kwenda home jo.
Na alikuwa anajenga barabara.
Yeah.
Yuki alijenga barabara yake kame.
But unajua saizi the only thing he do haijui ni kuna just kwenda online alafu irudi jo. Who reporter na so why did you leave? Because my family was toxic. So I decided to cut them off.
Yeah.
Yes. Yeah, jo.
Siona hata anasema ati he was shocked to be reunited with his family. As in alikuwa ametry all means necessary. Hataki story yao jo.
Yeah, kuget iraya. So iraya imerudi ikiwa 70, ila ilitoka 34 years ago. So ilitoka ikiwa 36. So alafu jo nachiki jo wife yuko hapo pia na dance. Jo kitaka kuja vile poverty wagagwana. Na nashindwa hii time yote. Si lazima kuwe kuna raha ilianza kupepeta wife, because wife ilikuwa most probably in her early 30s, unajua hivyo? Ama hata late 20s. Hiyo time unajua vile damu ya bibi inakimbia kabisa.
Kwanza ni ocha you guy. Na waja ocha kuna kugana always dudes ready.
Mm.
Dudes za ocha you guys na kugana taki kuruka jo.
Yeah. Yeah, so aka mseka alirudi but sasa yeah.
Na time.
Hii reunion mna expect ikuaje? Kuzira sasa imerudi, alafu inakuambia mimi ni baba yako.
Ai.
Yeah. Utareactaje?
Haya.
Because hizo African fathers unajua tu inatokaga tu.
Wanakuwaga hivyo, yeah.
Alafu hii raya one thing about hata nini, hata kabla mseme nini zenyu, ni raya vile iliacha watoi watatu, alafu hiyo place ingine ilienda ikatengeneza watoi 7. So in these 34 years hii raya ilisahau the route home but not the route to the pussy. Pale nyesa iko inajua.
Inaweza kuwa. Okay, where he went he found pussy you guy. Pussy ilifanya hata asahau direction. Alisema mi nilienda nikasahau.
So hii raya imekuja inakwambia I'm your father. Kwanza hata wacha tu spin hii kitu vizuri. One dude hapa inasemaga ijuagi budake. So Mr. Rapture, saizi ni 44 years later. Raya fulani itokea ikwambie mimi acheki mamako alikudanganya, mimi ndio naitwa Jerry.
Heroes welcome. Jerry.
Na mimi ni baba yako.
Ay, ay, ay.
Hata kabla tuongee nipatie kitu kama mtoto mzuri.
You get the first statement kwanza ni sina pesa. Kama ni pesa imekurudisha mzee.
Unakuwaga very hard.
Kama ni pesa kama ni mapenzi ni sawa. Nataka some daddy love.
Alafu another way inaweza kuwa funny ni ile raya hujuaga kuplay Luya characters. Kumbe buda wala longa kwa ni kama Mluya fulani kanaitwa Wekesa. You get kako like kwenyu, that's why unaona vile Rigathi alitolewa.
Unaona hauko umekasirika. Ni sababu damu yako ni ya Wetangula. Wewe ni bubukusu.
Wewe ni mbukusu.
You guy, huwezi kubali raia hiyo ni budako.
Hiyo kama ni Mluya naye naweza mjenga. Kama ni Mluya naweza mwambia, "Hey, papa uliniwachia heritage.
Yeah.
Heritage nimeshika." Naweza mwambia nipeleke kwa Walunje huko.
Mm.
Si mliona vile nilikuanga huko ile siku? Walinipeleka wakina Kashakwa na mimi ni mtu wa hii area.
Sasa shida ni ukifika huko.
Eh.
Wamechukua hii boma.
Eh.
Hakuna shamba. Shamba nayo.
Oh.
Yeah, kwa sasa hiyo ndio shida ingine. So hii raia imekuja after 34 years. Niko sure nataka kuitwa baba and I have to ask that, are you someone's father if you've not raised them totally?
Mm.
Wewe ulibasta nut ukaishia.
Ukaishia.
We ni buda atoi.
Sidhani.
We ni father but si dad. I think father, you know you can just father.
Si dad, yeah.
Mm.
Father, yeah, father, alafu na usahau.
Mm. Mm.
Now do you deserve respect?
Because actually sisi ukumbushwa.
Mm?
Do you deserve respect?
You don't.
Hapo sioni, yeah.
Just be because a dad ni mwenye ameraise.
So hii ni raia unaweza
Hiyo ni raya ni vile sahi tunaona kwa nini.
Mm.
Sahi if the media went back,
Mm.
Mm.
niko sure hata maybe hata ilirudi ile place ya watoto 7 you can.
Mm.
Yeah, 'cause hapo hivyo anaweza kuwa nakosewa heshima mbaya.
Yeah.
Because unajua, alafu unajua watu hii bado ni blanda because
Hebu enda hivi ukaleta maji.
Mm.
unajua wengine washagawana.
Yeah.
Mm.
Kakashaki and then mmekuja mkaambiwa unajua mko na ndugu wengine wa saba.
Mm.
Unaanza sasa ndugu wa saba ni akina nani?
Mm.
Yeah.
Mm.
And then sasa wanaanza kuambiwa sasa nimewatoa nimewaleta hapa ndio hata mpate kashamba kidogo.
Yeah.
Raia zinakaa zinaanza
Yeah, itakuwa true.
Yeah, inakuwa noma.
hiyo shamba itafanya watatolewa hapo.
Mm. Mm. Hata dishi.
Yeah.
Hawawezi kaa hapo.
Iko.
Hata dishi. Because ni raya ya kupenda dishi. That's how he was trapped by that ukifuata hiyo story.
Mm.
Yeah.
Yeah, alitrapwa.
Ilitrapiwa na dishi. Ila ilihepa home 34 years afu ikatrapiwa na dishi.
Ilitrap wala.
Yeah, jo.
Manze.
Kuna kamseka kalikuwa kanapatia na story vile walitrapira ya. Sio ya kawaida. Like ilibidi.
Yeah, ati, yeah, as in ni food.
Yeah, ilibidi danganywe jo.
Mm.
Acha tutaikuwa na kata get hiyo.
Yeah. So pale ikienda like inakaa ni raya yenye ina saa 70 you can't do shit, si ndio?
Mm.
Yeah, yeah.
So you're not a providing. Wewe ni mgeni, si ndio?
Mm.
Uko 70, so umekaa uko like masaa ya kukula. Yeah, kula slap.
Alafu inataka the big piece of chicken.
Yeah.
Mm.
Yeah, unajua ocha inakuwaga hivyo. Alafu ocha hata kuku ikibaki the next day, the father ndiye anafaa kukula hizo pieces za kuku.
Mm.
Nyika watu hivi. Nyika watu hivi na kipigi healthy.
Ni mnakunywa, ni inaongezanga tu maji kiasi. Yeah.
Zi nyinyi mna kipigi healthy ni veggies.
Hata kuna flavor.
Yeah, ni veggies.
Eh.
So mko hapo.
So una imagine.
Alafu raeka ile ija kuraise. Mkianza kupigana na inakutandika. Uko allowed kuifinya nye. Ndio inyenyekee. Ama zi. Ama unaweza kuwa ifinya iko like hapo ndio litoka, hapo ndio litoka.
Hiyo unajua hizi
Usidharau.
Mm.
raya mob kama hizi waga ni zile za kutishia na laana. Hizo za kurudi.
Mm.
Mm.
Especially huko Uluyani.
Mm.
Kwanza ni Mkisii.
Nasikia hata hizo maeria tu za Wakisii Western yote.
Kwanza
Mm.
Yeah, yeah.
Nasikia raya waga inarudi and then nasema nitoe nguo nikulaani. Nitoe nguo nikulaani. Unaona anaweza kutoa belt. Nikitoa nguo ujue umelaaniwa. Rena. So watu nasikia watu wakikataa. Rena atoaga tu za laana. Na namba unajua baba yako peke yake ndiye anaweza kula inatoa hizo.
Na what if ikutole nguo laana isikuje? Alafu baadaye kuwe na DNA test. Kumbe hata wewe si babangu. So wacha tusikie hii part. Kuna hii part ilikuwa vile hii raia ilikuwa tricked kurudi.
Chua akipeana ripoti kwamba tunaenda kumtafuta huyu mzee, ile familia ingemtorosa tusimpate. Akamwambia ni chakula anapelekewa na serikali. Akawekwa kangale akiongoja chakula. Tukajificha ndani ya gari, wakaenda wakamuita pahali alikuwa. Alipokuja tulitoka ndani ya gari, akafikiri ni chakula, akapata ni watu wake wanatoa.
Yani, so one of the things na get from his story ni raia hii 34 years imekuwa tu ni thagro. Kama bado inatrapiwa na chakula tu.
Na ako 70 ama ako ngapi?
Cause
He was found yawning.
yuko 70.
You guy.
You guy was found yawning.
Jo.
Because nimecheki hata kuna veins zingine kwa forehead, you guy.
So
Mm.
Mm.
Alafu unajua nini kuwa Mkisii alafu go missing for 34 years.
Mm. Mm.
Unajua people are never sure.
Mm.
Mm.
Utatafutwa, enda kutafuta inaitwa nini?
Mm.
City mortuary.
Mm.
Wakutafuta igizwa kina Nyanza General, wakutafuta, alafu anza kutafuta na Mombasa, Nairobi, alafu wako like, ama alienda America.
Mm.
Unajua Kisii na America hii Raia iko Boston, iko Minnesota.
Ama yako Boston. Ay, ay.
Iko Minnesota.
Nyinyi mnafikiri ilidedi jo, kumbe iko Minnesota. Ilikuwa like, alafu saizi pia iko na the right language, toxic family.
Ay, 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 ay. Eh.
Ajua story ya toxic waga poa inakutoka kwa noma mob.
Ah, inakutoa kama raya zangu zinaniita hivyo siku hizi. Toxic dad.
Mm.
Sababu ya kuambia wafanyia homework, you guy.
Mm.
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 Unaitwa toxic.
Yes, wameangalia kwa TikTok wakawa wameonaona mavideo kuna toxic dads.
Toxic parents.
So anything nawaambia wadu, hiyo ni toxic.
Mm.
Yeah, siku hizi kuna nini, but hey, hii Raia ilikuwa missing.
Okay. Lakini raya kuna ashajitetea, si amesema hata familia, what do you want for the family? Taka mnisamehe.
Mm. Anataka wamsamehe?
Yeah.
Yes, alisema hivyo.
Mm.
Anataka forgiveness.
Yeah, 'cause wewe si budangu.
Manze juu hao watu hii.
Kwa kuenda without.
Hao watu hii wakaenda wafaidike. Unajua wakakuwa na stepfather, wanafaa kuokolea tu stepfather.
Mm.
Yeah.
Mm.
'Cause hata umadha ukicheki jo, madha alikuwa anajitetea, anasema vile alistruggle na vitu kama kulipa school fees. Yeah, jo madha mwenyewe aligo through thug rock. Alafu kitu moja ni udhigi na Africa ni huyu madha hajacheki raya for 34 years, eh?
Mm.
Mm.
Na according to African culture, ikimwambia iko kwa mood anafaa kuipatia.
Mm.
No, 34 years umekuja na ugonjwa wa zinaa.
Mm.
Mm.
Naweza kuwa umetoa ugonjwa wa zinaa ingine kavartonjo.
Mm.
Some very presidential ugonjwa wa zinaa. Zito. So huo madha alikuwa
Na hii family ingine, by the way,
Mm.
hiyo familia ingine saizi.
cause unajua hii family ingine ili watch the ululations in the streets.
Mm. Mm.
Mm.
Alafu watu sai raia iko inabebwa kwa nini?
And
Ngozio nikitumia pia nashindwa.
Siku prodigal son.
Raia ikigo missing for 34 years mnaibeba?
I seen prodigal son.
Kwenda
Si unajua hiyo story iko kwa Bible?
prodigal dad. Mm.
Yeah.
niko prodigal marchial.
Ah, iko kwa Bible.
Mm.
Iko kwa Bible, you guy.
And he came back to his senses.
Mtoto aliyerudi nyumbani.
Yeah.
Mm.
He came back to his senses.
He came back to his senses and went back.
Huyu hakukambaka, alienda kutafutwa, aliwekewa mtego mpaka na chakula.
Ila ilikuwa mtego na chakula. Alafu sasa maybe amkulagi ugali kubwa hivyo. Kama kula ugali kidogo isema I'm going back to Kabarton. Afadhali Baringo jo. But hii story pia imenikumbusha kulikuwa na hii article ilikuwa I think Nation, tuliguzia hii story na Ian Juju, but ilikuwa design Kenyan dads siku hizi wanafanya a lot of paternity tests, eh?
Mm.
Kuna clinic moja iko inasema inafanyaga 125 tests per month.
Mm.
Yeah. Na ukiconsider that vile places waga zinafungwa weekendi, but hiyo ni kama 6 tests per day raya zinakaa mjo.
Mm. Mm. Mm.
So alafu in most cases 30% waso find out mtoisi wake.
Mm.
Achikio design tu.
Mm.
Unaenda kucheza baba baba, alafu unashindwa kwa nini raya tu kita baba Ismaili.
Damn.
Mm.
Kumbe damu yake na yako haziendani tu.
Hazisikizani.
Hii raya iko, this is not my dad.
Nilikam
Mm.
Fuck this nigga.
kuna kitu wife alinichanuaga nayo, like unajua wao ndio wanajuaga who the dads are.
Ah, serious. Uh.
Yeah.
At least naonanga some traits. Mi dem yangu ako na forehead yangu.
Yeah.
That's 'cause hiyo ni
Yeah, hiyo najuaga ka nia.
Mm.
hiyo nia.
Ah, nishakacheki.
Nia.
Unajua the first time niliona hiyo picha WhatsApp, nilijua hii naye ni hii.
Ni sio ya kawaida.
Hii naye ni rahisi ya kawaida.
Kawaida,
Juu kametulia nayo forehead kabisa. Features kama hizi zinasaidia.
Huu mwingine tukua mia akiwa mia kunajua kuna yenye anafanananga nawe na kupatianga tu grace period ya kujulishana tu na wewe, alafu saa hii anakaa side ya kuna vile anafanana my dad kiasi na kuna vile ako na my in-laws pia, so kuna yenye change kabisa.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah.
But nilikuwa nasikia ati ama dem mwenye ucheza sana sana yenye ucheza, alafu maybe the boyfriend is, they cheated on a rich boyfriend and then they were still in love with an old dick, with a former dick.
Mm.
So mtu huyu trainiwa hata ukiingia kwa keja una baba
Nishaisikiaga hiyo.
Eh?
Yeah.
tukiingia tu sikia baba every time, baba amekuja,
Eh. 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 Mm.
Ndio damu isikizane.
baba.
Eh.
'Cause,
Eh.
Yeah.
Mm.
'Cause mtoi iko zile za alafu kwanza kama kuna poverty, she's like, what the fuck? You could have done better than this shit.
could have done better.
Yeah, jo. So inasemekana hiyo 30% ni nini, But sasa kulikuwa na hii story pia ati kulikuwa kunafaa kuwa na a 800 shillings home DNA test kit ile unaweza check nao mtoi wako kuona kama ni damu yako.
Eh, eh.
Unachekiaje juu ya hii shit? 'Cause mi nafeel ni kama hii inaweza break families apart jo.
How accurate? Yeah, it of course.
Hey, how accurate kakitu ka 800 bob jo.
Kitu ya 800 bob maze.
Kanza kwambia raya si yako, kumbe ni raya yako.
Kumbe ni mtu raia yako.
Kumbe ni mtoi wako.
Yeah.
And then unajua kuna watoi wale utake time. Vile yeye anamesema wanafanana na msee mwingine, kuna wale anafanana tu na wewe. Lakini utajua akianza kuwa mbigi.
Yeah.
Si akiwa mtoi. Kama hiyo raya yangu bigi jo. Unajua iko na rangi ya madhake, nilikuwa nachiki raya. Lakini nikaangalia shape ya kichwa nikaanza kuona. Vile alianza kuwa machua, nikaona hiyo kichwa hii vile imekaa mbegu ya maembe, nikaona hii ni raya yangu.
Yeah, this is my seed. Yeah.
Nikaanza kumchanua chanua kila sana mchanua. Baba, mbona unapenda kunichanua nywele? Wewe ngoja, kuna kitu naangalia. Kuna watu you take time sana.
Yeah.
But hiyo tuseme ni shida za hii generation you guy. Because generation zetu ulikuwa unaraiziwa tu na hata kama si budako hata kuraise tu.
Yeah.
Yeah.
Juu ulikuwa unapata familia ziko na watu ikaa 8. Unasikia watatu ni wa huyu baba, mwingine si wa huyu baba.
Actually during that those colonial times ni wasee wengi sana, especially kwa land ya Wasapere. Ule dem tulikuwa naye hapa Njarimigo, wanasema walikuwa wameachwa kijani so much mpaka kids they didn't know if the dad died. Unacheki? So ule jamaa alikuwa ananiambia ati budake sasa ni budako in his 60s. Ati sasa siku ya budake kukuja, ilikuwa kama ile nini ya ile skit ya nini ya ni Wayans, I've come to pick up my kid. Ati alikuwa anakuja anapigwa line up. Like okay. The following morning raya isharudi.
Yeah, oh.
Alikuwa na work place far sana. So even commuting, yeye akipewa leave, sijui ilikuwa leave ya weekend. Siku moja kutravel kufika, na alikuwa anafika very late. Raya anajiondoa. So pia kids walikuwa like, muni nani? Alafu anaacha mbegu ingine next year.
Sasa akipata wife akinyesha, kwa hiyo siku unajua kuna calls. Unajua siku hizi at least unaweza kuwa na monitor hata uko na ka app kwa like, siwezi chukua leave hii wakati.
Ai. Yeah.
Wacha nichukue. Hiyo time choka budaka na kamka napata wife ananyesha jo. Yeah, ile kitambo ilikuwa different, eh?
Ya, kitambo ilikuwa ni tofauti sana sababu hata si nishakupigia hiyo story you guy.
Ilikuwa different, ilikuwa different sana.
Communication ilikuwa unaandika letter Nairobi because mawife wengi walikuwa ocha. And then mtu kama anaenda ocha kwenye kama ni Western, anamwambia, hey, hii nipelekee kwa wife. So ukipata kamtiaji alikuwa anararua tu you guy. Soma. Anaisoma.
Inbox haikuwa secure.
Haikuwa secure. And then kama anataka wife yako, ana change tu barua. Huyo jamaa nimemtuma na hiyo barua, unaweza kaa na yeye juu nimejua wewe ndio unakuanga na yeye.
Oh shit.
Alafu hii kitu imenikumbusha, kuna hii nini kesi ili happen this year, eh? So June 17th 2024 ilikuwa kwa NTV Kenya. Ilikuwa a Kisumu man has been granted his wish for his name to be struck from a child's birth certificate after two DNA tests confirmed he was not the biological father of the 9-year-old minor. Yeah. Watu walikuwa kamjaka kwa vile nilisikia tu ameitwa minor, nikajua si mtoto wangu.
Unajua hiyo ni mbegu ingine.
Something major.
Nikajua aka nikageni. Yeah, so kuna raya zingine ziko petty jo. Wacha mtoi ende na jina.
Wacha akae na jina.
Yeah, jina mtoi jo itolewe jo.
Jina hakuna kitu inaweza fanya. Jina hakuna kitu inaweza do. Wacha akae nayo.
Yeah, so kuna hiyo, but Uganda ndio ilikuwa even more petty, eh? Uganda kulikuwa na at least 32 men in Uganda have written to the Directorate of Citizenship and Immigration Control, DCIC, demanding the cancellation of children's passports after DNA results showed they are not the biological fathers. Hiyo ni kuwa douchebag. Wacha mtoto.
Hiyo ni kuwa douchebag. Wacha mtoi. I think pia, na this is the funny thing. Unaweza kuwa maybe umeanza ku withdraw maybe ile attention ulikuwa na ama that fatherly love.
Yeah.
But kitu mbaya na human being, if you started caring for someone and have seen them grow, bado utakuwa touch, uko na connection na era.
Yeah. Uko na connection.
Hata kama hivi nini resemblance inaleta blunder, utataka tu umtoi akue prosper in life somehow, cause hatia si yake.
Yeah.
Ule msee mi naweza despise sana ni Ni like the wife, unacheki, the mother mwenye alini dupe, unacheki.
Yeah.
But I never, I might with maybe naweza kuwa distance kiasi, but ile love na care ulikuwa na towards hiyo mtoi haiwezi potea.
Haiwezi potea tu hivyo.
Yeah.
Haiwezi potea.
Yeah. So kulikuwa na hiyo story ya UG, but so raya zinaenda nini, but hii DNA test ya 800 pia ni tricky jo, 'cause kamtoi kakiwa kayang ni rahisi sana kuget DNA test. Kuna raya fulani I think ilikuwa inaenjoy ile time, nani alikuwa anaenjoyiwa? Ilikuwa Eric Omondi. Alikuwa na fight na Maribe juu ya paternity test. Ndio kuna raya fulani ndio Oyier ilikuwa inasema iko ina understand how utasema umeshindwa kufanya paternity test ya mtoi na ushinda na mate kwa mdomo. Tunaendaga tu baba baba anakajaza jo. Unachukua the 800 bob kit, alafu unaekewa dem yako kama zile, umeona hii si damu yangu, hii si damu yangu.
Umekuwa ukinichezea akili.
Yeah.
Umekuwa ukinichezea. Sahii madem wale wako sahii manzee, kuna disadvantages mob. Juu vile umesema tu hiyo story, sahii DNA ni rahisi. Raia naangalia tu mtoi hivi kiona hiyo mapua, mapua inakaa ya tuali. Anaenda tu anaitest. Wife anakuja anapata tu raia imetulia, sema, "It has been good being married to you." Na inakanyaga kubwa kubwa ikienda.
Yeah.
Raya zinakulaga moto, you guy.
Yeah, but AI, I think AI itapeleka DNA testing to another degree.
Yeah.
Mm.
So itakuwa unapata dem kama hiyo time ya Maribe, sajua like imekuwa sura kama nani inaitwa Eric Omondi anatry hiyo test, afu AI unasikia imesema Itumbi.
Mm. Mm.
Yeah.
It was just a joke. Wacha tutoke Kenya, wacha tuishie masai za US.
Yeah.
So masai za US, kesi ya Young Thug imeisha on Thursday.
Thaga thaga.
Yes.
Tagari.
Yeah, oh, ni Thugger Thugger. Kusemaga kuna Thugger Daily. Yeah.
Mm. Wanaita taga taga.
On Twitter. Yeah.
Taga taga. You guy.
So Thugger Daily. So hii raya ilienda up ikiwa ilikuwa sentenced for to 15 years probation, alafu no prison time.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa amespend jail around 2.5 years. So inatreatiwa ni kama, I don't know why wanasema 5 years served. So atakuwa on probation for 15 years, and during this time the only people yuko allowed to kubonga nao ni bro wake na Gunna. Na raya zikuwa zinasema Gunna ni snitch.
You ratted out too.
Ni snitch.
So alirati raya, but hii raya jo ilisema, iliambia tu judge live jo, nataka kudungoma na hii raya. But sasa imekuwa like kwa hii nini yake, kwa his new career haiko allowed kudungoma zile zina nini, ni kama zina promote your gang. So hii raya so your thug thug shit.
Mm.
So it's just
Oh.
Oh.
young.
Yeah. So yeah, even that's what I'm thinking.
Just young without the thug.
So taga taga imetolewa.
Like hii story ya Young Thug inafaa tu kuisha because he's no longer going to be a thug
Mm. Oh.
Yeah.
akiwa old. Ni time tu ya
Just
Eh.
kuchange jina.
Just
yeah.
Mm.
oldie.
YT.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, like so machekiaje iraya Young Thug?
Taga taga. Mm. Mm.
Ni wale ni unasema ni imaginary whatever, eh? Because hizo matak thug life sijui nini alafu ushikwe. Kumbuka ile nini ya nani, ile time ya Obama na ni McCain.
Yeah.
Nani alikuwa na special ya Kill the Messenger?
Mm.
Chris Rock.
Mm.
Konasema I understand camp ya nani Republicans wako like, oh John McCain, oh John McCain, he a war hero, he a war hero who got captured.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Like at the end of the day, like if you're not even that thug, you know, to nini, to even cover your tracks. It's a damn thug.
Aizira uchoma aucheki
Yeah, it's a damn thug.
Mm.
story ya Lil Durk z yeah, Young Thug si dumb. Lil Durk ira lipia raya jo ati apparently ticket za ndege na credit card yake, akawatuma wende wadedishe raya ingine. Yani paper trail iko tu
Eh.
Ni dark brains, eh?
ira imezilipia mpaka hoteli jo.
Ah. Alikuwa fala hivyo.
Yeah, kuna nini alafu
Ni dark brains tu.
Ah, States kuna ujinga.
Manzee hawa mathagu wa majuu manzee. Ai.
'Cause hata pia ati alishikwa for what? Hii thug.
Hii anani ilikuwa racketeering.
Racketeering.
Young Thug ilikuwa hiyo belonging in a gang.
A stupid gang.
So apparently ilikuwa like a violent gang in whatever, but he was able to prove, I think, that yeah, yuko more on music than hiyo shit.
Yeah.
So he was just talking shit, but yeye mwenyewe si nini.
Oh, it's a thug music.
Yeah, that's why amekuwa released. Alafu sasa si unajua alitake a plea deal, eh?
But akaacha in the hands of the judge, because sasa wengine walikuwa wanataka apatiwe 25 years, like ma prosecutors.
Mm. Mm.
Oh, zile ma 25 to life.
Yeah. So alikuwa anataka apatiwe 25 years, akabaki amekataa. But kuna kamseka kwa hiyo gang kalisema iko nini, akachukua hii deal jo.
Mm. Mm.
Akapatiwa 75 years.
Mm.
Ajaga hizo.
Wakakuchukua deal.
Kuna kamseka kuchukua deal.
Yeah. Yeah.
Ni kale no snitching.
Yeah, ako kutapata kapatiwa 75 jo.
Yeah, wale na hao ndo wao upanishiwa 'cause ili iwe funzo kwa
Mm.
Kwa wengine.
wengine.
Eh.
Wao upanishiwa mbaya.
Eh.
Ukikataa hiyo deal, unakuwaga mbaya.
Eh. Eh.
Yeah.
So unapataga kuna wase innocent but watachukua deal 'cause wanajua what can happen on the other side.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Mm.
Oh.
Because you can't deal with it.
Na place ka States unamwaga 15. Ko like 15, I'm good, man, I'm taking that shit.
Mm.
Yeah.
Oh, 15 years. Eish.
Baga 15 jo unafikiria, unaweza kufikiria like by the time I come out I'm going 60, man.
Eish. Mm.
I'll be good, I'll be all right.
I'll be alright. I'll be alright.
Ambia.
So hiyo but raika Didi
Because more.
Mm.
itapatiwa 75.
Ama zile back to
Alafu
Mm.
back.
ya Didi unapata ni 75 plus life. You go like, what the fuck?
Dead it.
In case he buried in Indonesia
Yeah.
Ah, dead it, dead it.
Si ndio?
and they resurrect it.
States inakuwaga different.
Because hata Mwafu nilikuwa nakwambia like during kwa hizi show zetu za midweek, kama ungekuwa majuu, wewe ungekuwa Tekashi 69.
Mm.
Mi ni kusnitch mimi.
Unapeana raya kupeana raya.
Mi sinaga any fiber of thug in me.
Mm.
That's why hatu hawezi nipata nikisikiza Young Thug.
Mm.
You guy, I'm not Young Thug. Young Thug Markias.
I don't know.
Mm.
Kuna watu walizaliwa kuwa gangsters.
Oh, God.
I just don't have that bone in me.
Mm.
Alafu mi pia mujua niko na life moja.
Kina
So hii story ati yo my niggas, I'm ready to die for my niggas. Ikai kamiti cho. Kamiti kuna kamseka na ningoja ba niko diaga.
Eh.
Tatomba hii mtu. Alikuwa anafanya na Young Thug. Mimi ni old T, old thug.
OG.
Ikai old thug ananipatia deki hapo. Jazi.
Yeah.
Sitaki hiyo story. Jela waga serious.
Mm.
So hii raia iko free. Expect more dumb shit kutoka kwao. Au do vitu zingine za.
Of course, of course, of course.
So hii probation 15 years.
Yuni bamba vile, yeah.
Mm.
I think
Na ata violate.
Yuni bamba vile udo crime.
Most likely ata violate.
ata violate.
Mm.
Ah.
Because the best thing na hii ni kama yuko allowed, because he's allowed to travel, unajua?
Mm. Mm.
Kan mie ni kurelocate to even another country.
Yeah. Country, yeah.
Enda Brito, ishi Brito for the next 15 years.
Mm.
Rudi US, alafu uko sawa.
Mm.
Acheki. Because what's going to happen is unapataga hiyo story ya in that 15 years hauko allowed kuwa karibu na gun.
Mm.
Siku moja unabeba kifala chako kiko na gun.
Na gun, yeah.
So unarudi jela juu ya. So lazima ukuwe so careful that alafu States kuna kuwaga na hizo vitu.
Juu ya best yako, yeah.
Kama si hivyo, juu ni mse wa ATL atoke ATL aende maybe aanze kuishi California. Unacheki?
Mm.
And they have the money. But wapata my ATL is my home.
Ama Nebraska, you guy.
Yeah, ishi Nebraska, ishi place fulani ili utakuwa too safe.
Mm.
But atakai kujua hivyo. Keeping it real, jo. Yeah.
Real down.
Yeah, kuna kuwaga na hizo. Alafu still tukistick na hizi story, wacha tustick na story za first world, eh? So the world's first hypersonic jet that travels from London to New York in 1 hour set to take test flight.
Mm.
So hii basically itakuwa inaweza kutravel pia from Nairobi to New York in 2 hours. Ni so mko tayari?
Mm.
Unaweza furahia ndege kama hiyo
Nairobi tu?
Eh,
Nairobi to New York in 2 hours tu.
Ah.
Yeah.
you guy.
Yeah, Joe.
Niko tu sawa.
Uko sawa na hii ya 15 hours?
Mm? Mi niko sawa kabisa.
Mi kitu moja wagafani na
You can hata 1 hour niko sawa.
Hata meli ya one week mi niko sawa.
Mi meli saa siwezi.
Yeah.
Mm?
Hata mi siwezi.
Meli siwezi.
Hauwezi ingia meli?
Siwezi.
Ah, zi.
Mm?
Meli, mi I think ile tu nini?
Yeah. You guys, meli ni starehe mbaya.
I think vile kama mjaka nimekula fish enough, so I know how dangerous the waters are. Stakagi stories za.
Unajua kama ni email ya hii yenye tulikuwa na Chucho Manchis,
Eh. Mm.
Mm.
unajua tu iko kwa show. As in unaona tu mtaa ndio hii, unaona hizo maybe si deep waters, unacheki.
Mm.
Lakini ingine yenye ina sail, unaangalia left
Tunaingia nini Atlantic.
Mm.
Mm.
blue.
Mm.
Mm.
Inabidi watumie compass.
Mm.
Mm.
Ai, by the time I think
Yeah.
Haijai kubamba hiyo.
inaweza mimi
Mm. Ah.
Yeah, meli staki man.
mwafu semaga ni fire ama sijui ni high.
Mm. Mm.
Mi ni water.
Mm. Lakini si uko kwa meli mtu wangu.
Weni sodium.
Mm.
Weni sodium.
Si uko kwa meli, uko kwa maji.
Zi shida ni
I know, no,
Hmm?
inaitwa
unajua ziko huku kwa show, alafu naona life huko pale, naona waseni tao, naona siko nini distance na reality.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Lakini yenye sijui captain mpaka lazima anavigate, mpaka anatumia compass.
Mm.
Hakuna, you are alone.
Compass.
Mm.
Mm.
Yeah.
Alafu the fact that I know like most of Most of life on earth inakuanga underwater.
Mm.
Na hizo raia hazicheki jo.
Mm.
Pale kuna ma animals zingine jo.
Mm.
Hazicheki jo.
Mm.
Zinatungoja tu.
Mm.
So by the time nafika destination, maybe inaweza kuwa ni after a year ama sijui inaweza kuwa brain fact.
Mm.
Yeah. Alafu ujue unaweza kuwa huko nje unasema mermaids are not real.
Mm. Mm.
Kumbe you don't.
Mm.
Kumbe hujui.
Oh, Jerry the Mark.
Yeah.
Ah, eh.
Hiyo sitakagi. But sa nyamwezi taka hii flight cause mimi mi nikifly
Hey.
Mm.
muiangaliaga hivi.
Mm.
Hata nikifly from sijui Nairobi to Mombasa 40 minutes.
Mm. Mm.
Musemaga hii kitu kianguka nimededi.
Mm. Mm.
So kwa nini nisi make less time? I mean, hiyo hypersonic niko niweke tu ndani ya hypersonic.
Mm.
Iko alafu napata hiyo ni safety belt zingine.
Okay, so
Mm.
ile kitu najua ni yeah, once uko huko juu kuna vile hiyo speed hautaifeel vile,
Kanatoka je. Yeah.
Mm.
but take off and landing utaifeel. Hiyo G-force itakuwa mingi sana.
Yeah.
So I don't think eti ni watu watakuwa tu wanaweza kuingia kwa hiyo ndege na kwenda.
Oh.
I think there has to be some type of
Yeah.
Maybe ina
training or some shit.
Kasi hivyo nzapata maybe ikipik ina pick normal.
Mm. Mm. Mm.
So kutoka inatoka normal, alafu sasa ikishafika huko juu ni sasa ni highway.
Mm. Mm. Mm.
Ni twende twende tu.
Yeah.
Tuende, alafu ikienda kufika nini?
Ah.
I think ni hivyo.
Yeah, ni hivyo.
I think
And then lazima ikuwe ina fly like altitude ingine tofauti na hizi, cause
Mi hata
yeah.
hiyo nini peke yake, that G-force peke yake inaweza disrupt other
very high.
Yeah. Yeah, na sound
flights around.
Mm.
Cause huko sijui kama ushaangaliaga flight schedule, ukienda tu Google uangalie vile ndege ziko zimejaa huko juu.
ni mob.
Mazee, it's not safe.
Ziko kibao mbaya.
Ni kibao.
Ziko kibao, eh.
Eh.
That place is not safe.
Sisi ndio hatuzionagi.
Si hatuzio.
Ziko huko. Ziko huko heaven.
Eh.
Yeah.
Oh.
Ziko heaven.
So sijui zile math hao watu watafanya mpaka wajue vile yenyewe kuavoid hizi zingine huku chini, cause collusions vitu kaa hizo.
Mm.
Anyway, but
Alafu ndege kucrash pia I think inatuonyesha heaven haiko huko juu. Unajua kwa nini? Jingeko huko juu si ukideli unabaki tu huko.
Unabaki.
Yeah, I have to calm down.
Si lazima ukuje huko chini.
Eh, sasa unakujaga chini kiraya.
Lazima.
Yeah, mtu kama huko nini.
Mm.
Yeah, so kuna hiyo hypersonic.
But yeah,
Yeah, I'm looking forward to that. I don't know
Me I'm
ningependa kuona tu vile hata
kama I'll ever be
also looking forward.
imejengwa.
able to afford it.
Mm.
Kwanza hizi inaweza saidia sana hizi raya ziko diaspora jo.
Mm.
Yeah.
Unajua wao waga na stress sana kushinda wakisema sijui nitumie project yangu na WhatsApp, sijui fanya nini.
Mm.
Sijui ako na mjengo wapi na anaoshwa.
Kuja na mm.
Niko like, wacha nikuje.
Acha nikuje.
Yeah.
Wacha niingie hypersonic.
Before you wake up.
Juu
Waafrika ndio wataitumia zaidi by the way.
kuna pia like train inafaa kuconnect US na UK chini
Oh, sijui yenye iko na sijui magnetism.
ya
Chini ya maji.
Yeah,
maji, yeah.
Ah.
maglev.
So hiyo pia inafaa kuwa fast.
Ah.
Maybe hiyo naweza jaribu.
Train chini ya maji hiyo zi.
Hiyo sasa.
Chini ya maji meli unajua nilisema sababu tuko.
Mko juu ya maji.
Unajua meli kakiwa kanaenda tu nione yenyewe. Ndio ile iceberg. Unajua kuna vile tu naweza anza kuona walai.
Yeah.
And then unajua meli nakupatianga time juu za mangi.
Immediately.
Atikiraya.
See, you guys niko na expect Rapture aseme tukiwa na iceberg unaanza kuimba Celine Dion. My heart will go on. Like, alafu unajua time we're dead. You go like, what was he saying? His heart will go on. Okay. It's not going on.
Ay, ay, ay.
Is that when too?
He's gone.
Mm.
Yeah.
Unaweza saidiwa.
Oh.
Unaweza saidiwa, nasikia unaweza saidiwa.
Kuna life jacket pia.
Unapanda tu pale juu ya meli pale juu ya Titanic juu.
So life jacket in the middle of the Atlantic Ocean.
Mm.
Yeah, kabla usaidiwe jo.
Huh?
Yao itakuwa ngumu.
Kabla usaidiwe ni vitu.
No, nasema at least hapo.
Ni 2 hours you guy.
Unajua dispatch maybe. I don't know.
Baridi,
Mm.
You know, you'd rather nini?
waves. Ushaona hizo mameli zimebeba container?
Mi kaa naenda wacha tu niende mara moja.
Mm.
Hizo mameli hubeba container zikishakuwa huko ndani sasa kwa hizo unaona vile hiyo maji waga inazi.
Mm. Eh.
So imagine ni wewe. You guy boss.
Hiyo najua nini? Hiyo najua pia uangalia advantages za plane crash gani, moja ni gani. Kwanza kitu kama hypersonic,
Immediate.
Mm.
so jua inachomeka. So if you're going to hell,
Mm.
unazoea kabla ufike. Unapata umechomeka,
Ay, ay. Eh.
Yeah, your hair ready.
ukifika hell, upika duru, hey, hey.
Eh.
Unaomba ulishakufa. Sijali. Hii ni kuendelea tu sasa. Hera ulikuwa nazo ziko tushazoea. Yeah.
Oh.
I'm coming in hot.
Mm.
Yeah.
Mm.
But yeah, Africa tunaendelea kuchoma.
Mm.
Because Africa unibamba sana. Kuna raya fulani I think hapa Kenya ama one of this country, I think kwa Uganda, kwa try kutengeneza helicopter nyuma ya Kenya.
Mm.
Ulichekia raya?
Niliona jo you guy.
Hizo vitu sijai understand.
Niliona and then wasiona Niliona wasi wana share mpaka kwa Facebook, all he needs is support. You guy jo nani debe jo nimechomelea jo. Unajua kuna vitu zingine, kuna vitu
Kuna raya, unajua a madman quarrels with his tools.
Ati ni debe.
Amechomelea tu hizi debe na nini ya welding. I think amechukua tu
Kale ka blade kako hapo.
Amechukua hiyo nini. Kwanza hizo manini nilicheki hizo vitu za kuzunguka. Zinakaa big design hata haziwezi zunguka.
Yeah, alafu unapata kabla aanze ni nani sukuma.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.